Mangi, mambo vipi bwana?
Mimi niko sawa.
Hali namna gani?
Mimi niko sawa.
Hatuonani.
Shughuli bana.
Mimi hata napitia na dukani kule naona bosi ndio yuko hapo, kwani shida iko wapi bwana?
Ni kweli. Unajua mimi nimerauka pale.
Aha.
Kufika pale kafungua kazi.
Aha.
Mara bosi nendo akadunda.
Kaingia. Aha.
Nakuta tu amenituma mbali huko kwa kuna mizigo yake alikuwa ashanunua kwa redio ya nyingine huko.
Mhm.
Ndio nikaenda kuifuata.
Oh.
Hata sasa hivi unavyoniona basi naelekea dukani.
Oh, enda dukani.
Lakini mizigo tayari ishatangulia kwa gari.
Ah, ni vizuri sana. Bwana, kuna tetesi. Nasikia bwana juzi uenda kwa rafiki yako Hemedi kule bwana. Kaenda ukamwagiwa maji ya ukoko, kwani ilikuwa shida iko wapi bwana? Ilikuwaje?
We bwana Cheche, una mambo bwana.
Kwa nini?
Ulizipata pataje hizi habari?
Mimi nakwambia niliambiwa, nilisikia kabisa, nikaambiwa bwana Mangi alikuwa kule kwa rafikie, afika kule bwana akapatana na yule shemegi yake, lakini akamwagiwa maji ya ukoko.
Si uongo, ni kweli kabisa.
Ehe. Mhm.
Bwana, mimi nilikwenda pale asubuhi asubuhi hiyo.
Mhm. Naam.
Fika pale kamkuta shemegi osha vyombo.
Ndio.
Sijua harakati ya matayarisho asubuhi, mambo na machai pa.
Kifungua kinywa.
Sasa nikaongeongea naye pale, akachukua sufuria maji, akanimwagia.
Bila sababu.
Ndo sielewi sasa.
Lakini nikuulize hivi, kuna stori gani ambayo yaendelea ambayo hata ya kuchukie yule mwanadada mpaka kumwagie maji?
Unajua bwana, hii sehemu ina vituko vya kila aina.
Mm. Mm. Naam.
Umenielewa eh?
Ndio.
Ukweli ni kwamba yule mwanadada kuna kijana mmoja anatembea naye.
Ndio.
Ah, kweli jina uumba.
Mm?
Ah. Uliitwa jina na ikafanana na wewe.
Ala.
Kidoti. Na ndo hicho.
Asante.
Eh.
Asante.
Haya, niambie. Hizo siku zote basi hata napita hapa sikuoni.
Mimi niko ndugu yangu, niko hapa hapa.
Ah, basi mimi nina udaku.
Haya, ehe, nipe huo uhondo.
Eh, huo mtaa basi imeshindikana mambo mdomo siku hizi ni sura. Nusura.
Nusura huyu huyu mmoja.
Nusura huyo huyo.
Haya, niambie kuna nini?
Imekuwa basi ukiangizia wapewa. Ukiangizia wapakuliwa.
We. Ah! Ehe, haya nipe uhondo.
Sasa Hemedi ni rafiki yangu.
Mhm. Mhm.
Chidi ni rafiki yangu.
Eh.
Lakini sasa ukiangalia Nusura ndio yuwakoroga. Huyu Nusura amekuwa imeshindikana yeye na Chidi.
Ah.
Eh. Sababu basi tunaangalia kama ni tabia babake hayuko hivyo, mamake hayuko hivyo.
Mhm.
Basi kama ni majini katupiwa hatuelewi.
We.
Aha.
Eh, eh, eh. Hiyo sasa ni hatari kubwa sana.
Mimi sasa unavyoniona yamenifika kooni.
Mhm.
Eh, nakwambia kama dadangu yamenifika kooni.
Sijui ukaleta matatizo.
Mimi liwalo na liwe. Kama ni yai basi ajivunje. Livunjike.
We.
Ah.
Hawa wakijua, hawa wakijuana itakuwaje wewe?
Lenye tafanyika lifanyike.
We.
Bana kwenda kwenye kitaenda bana, kwani hata kama mboga ikiungua watu watakula na chumvi. Shida iko wapi?
We, kuwa makini, kuwa makini sana kwa hiyo.
Hata afadhali niame, lakini sasa bwanake nimjulishe.
Mhm. Haya.
Nimwambie wewe hapa mambo mazi mboga yako ya chofya. Ya chofya.
We.
Sababu basi yaweza kuletea mwenzake ugonjwa.
Hicho ni kifo hicho wewe, basi hata mimi sina la kusema zaidi, lakini haya wewe nenda nayo polepole.
Ah, mimi hata siogopi kitu bana, wakufa ni wakufa.
Haya haya haya.
Mhm. Yupi huyo?
Chidi.
Chidi huyu kijana huyu msanii huyu.
Huyo huyo. Kumbe unawajua vizuri wewe.
Mtoto wa bosi wako. Lakini si wewe nikuulize, si Chidi na Hemedi si ni marafiki wakubwa?
Marafiki hata ni utasema mapacha kabisa.
Oh, kwa hivyo alifikiria wewe umekuja pale umuone yule Hemedi umwambie huyu hizo story.
Nimwambie hizo story. Kwa fikira zake yani katika akili yake.
Ehe.
Alifikiria mimi nimeenda kusema kila kitu. Lakini sasa mimi nilikuwa na mtaka Hemedi kwa mipango yetu.
Basi mimi nilikuja pewa hiyo story na yule Shedi, yule kijana yule mwingine yule Shedi yule. Akaja akanipa hiyo story kabisa. Hata akanituma nende kamwambie, lakini mimi nikashindwa. Nitamfuata Hemedi nimueleze kivipi? Lakini sasa hivi leo rafiki yake wa karibu. Ah, wewe nenda ukamwambie bwana.
Usimfiche kabisa wala usihepehepe huku na huku. Wewe nenda ukamwambie ule ukweli. Alafu mwambie aendeleze upelelezi wake pia yeye. Lakini atajua.
Basi hizo taarifa wewe si rahisi ukumbuke. Bwana ni sawa sawa na kuchukua tofali ulipige kibuyu cha kilo 100 unalitawanyisha. Maana nikienda kusema tu nitakuwa navunja nyumba ya wenyewe. Umenielewa?
Kwa hivyo uko tayari wewe rafiki yako aungue?
Sasa unaje?
na wewe Wamwangalia.
Wajua kulingana kimtizamo wangu, alafu nikimwangalia Hemedi, nikimwangalia Nusura. Huyu bwana mkubwa bwana ni kama kuna kitu anahisi moyoni. Ila tu ni vile haezi jua kwamba aanzie wapi.
Fungulie basi.
Umesikia? Lakini kwa sababu ni rafiki yangu. Itabidi nifunguke. Itabidi nifunguke.
Basi fanya hivyo. Nenda ukamwage sima na mboga zake.
Alafu kuko atadona.
Basi kila kitu. Sawa mtu wangu.
Sawa bwana.
Pamoja.
Sawa bwana, tutakutana.
Niambie bro.
Kwa chonjo kabisa.
Mbona siku hizi nikija dukani sikuoni?
Shughuli za kikazi bana.
Sasa niambie basi, make mara nyingi naambiwa oh, huyu jamaa wa kutafuta na hatuonani.
Ni kweli. Yaani ndugu yangu hivi unavyoniona. Kuna bonge la issue.
Issue gani bwana? Mbona tunatishana Mangi?
Mwanangu ni makubwa.
Makubwa gani sasa? Mbona unikoroga?
Una habari? Yaani nilitamani sana yani nipate wakati kama huu.
Una mambo gani Mangi? Mbona tukorogana bro?
Kuna huyu Chidi.
Chidi si ni mwanangu, ana nini?
Mambo anayoyafanya ndugu yangu, hata sioni kama labda angekuwa karibu hapa, sijui ungemfanya nini.
Sasa ndio ungeniambia sasa ana shida gani Chidi?
Atembea na Nusura bwana.
Wewe bwana acha utani Mangi bwana. Unajua Mangi saa zingine una utani.
Sio eti utani mwanangu. Nakwambia ule ukweli. Na hivi unavyoniona labda ingekuwa tu ninafanya kazi katika kwenye kituo fulani cha redio. Ungesikia tu baada ya masaa fulani muda fulani Nusura alikuwa amechukuliwa.
Hebu acha utani bwana. Mambo gani hayo
Nakwambia mwanangu. Habari ya ukweli lakini
Usio unaniongopea mambo yako hapa. Unaambia uongo uongo wako, mimi sipendi ujue Mangi.
Yaani ndugu yangu ni uharibu wakati wangu muda wangu kuja kukwambia uongo.
Mangi, unajua hivi vitu unavyoviongea si vya mzaa. Wewe una uhakika gani kwa Nusura atembea na Chidi?
Mimi mwenyewe kushuhudia, ila tu nilikuwa naogopa kukwambia kwa sababu naona kamba nitavunja nyumba yako.
Mangi, mimi nitafanya uchunguzi wangu Mangi. Lakini nikikuta hivi vitu unavyoniambia ni vya uongo, tutakuja kosana.
Wewe unakumbuka ile siku paka nikaje kamwagiwa maji pale?
Hilo nalijua, nakumbuka uliniambia, lakini sasa hivyo vitu vyenye unaniambia ni mambo mengine ujue. Mangi, mimi nitafanya uchunguzi wangu, lakini ukiwa hao mambo yako unaniambia ni ya uongo, wewe utanitambua. Fresh. Wewe nakwambia.
Mwanangu nakwambia issue za ukweli mimi.
Bibi yako yuko?
Hayuko, ametoka kidogo, ameenda kwa Kidawa kule.
Sawa. Mimi nina mchongo naweza kupea ikafaulu.
Ni mchongo gani huo?
Wajua yule mshikaji wako Chidi huwa anakuchezea vibaya.
Wewe wasemaje wewe?
Chidi huwa yukuchezea vibaya, huwa ndio kinyume na wewe.
Wewe nani alikwambia hizi habari?
Angalia, mimi tangu nije na wiki hizi, na wiki ya kwanza tu ndo nilisikia kuwa Chidi huwa yatembea na bibi yako.
Ndugu yangu acha kunichanganya wewe. Hizi habari wewe nani umezitoa wapi hizi habari? Na Chidi mimi niko naye kila mara.
Nikuulize swali. Nusura si ni bibi yako?
Sasa nilizajibu ama ni swali?
Aha, hapo hapo. Sasa kama wewe Nusura ni bibi yako, Chidi wewe yatembea na Nusura.
Wewe acha mambo yako wewe. Chidi hawezi nifanyie hivyo vitu.
Si masiara. Tufanye hivi. Tufanye deal.
Ni deal gani hiyo? Na ikifeli hiyo deal yako.
Hello Chidi.
Hello mama.
Poa sana, uko poa?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa, nikumiss tu.
Yaani hata mimi nimekumiss pia.
Na si ukuje huku.
Na Emedi si yuko ama yuko?
Emedi hayuko, ameenda town yeye. Na ameniambia atarudi mapema, hata ikiwezekana ataweza rudi hata kesho.
Serious?
Serious, kudanganya nini jamani?
Wewe basi nakuja tu saa hii saa hii.
Sawa basi, mimi nakupa dakika za kuhesabu umefika. Ya poa.